Ya, kwa majina naitwa James Leonard, ni umoja wa mawakala wa mabasi ya Arusha au WAMA. Tuko katika stendi kuu ya mabasi hapa Arusha mjini.
Okay. Labda kwa upande wako utaratibu huu ama mfumo huu wa makondakta kupewa ama kusajiliwa na kupewa vyeti utakuwa na msaada wowote?
Ya serikali ni chombo ambacho kinasimamia kila ambacho kinaendeshwa katika kila kitu katika nchi. Kwa hiyo katika sekta ya usafiri kupitia taasisi kubwa ya LATRA kuna kitu ambacho amekiona hasa katika huduma ya makondakta kwenda kwa wale wasafiri. Ni kweli kwamba kazi hii imekuwa ni kazi ambayo ni ajira ambazo zisizo za serikali, lakini inatoa huduma kwa watu ambao ni wa serikali. Kwa maana hiyo, kama huduma inahitaji watu ambao wanatoa huduma stahiki ambazo wakati mwingine zimekuwa ni changamoto. Wako makampuni ama wako makondakta ambao wana elimu, lakini wako wengine ambao wamezaliwa kuwa na ukarimu katika kuhakikisha na kutekeleza majukumu, lakini kuna utaratibu wa makampuni katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zilizo sahihi na zenye ukarimu na kuhakikisha kwamba abiria anasafiri akiwa comfortable kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Lakini kupitia hili la mkurugenzi wa LATRA kwa maana ya usimamizi zitakuwa bora zaidi kwa maana ya kuboresha huduma hii ya makondakta hasa kwa abiria ambao wanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kama ambavyo wamesema.
Okay, sawa. Sasa kama viongozi wa mabasi yanayoenda mikoani mkoa wa Arusha, pengine sasa kwa upande wenu mmejipanga vipi katika kuhakikisha basi suala hili linafanikiwa kwa asilimia kubwa?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba serikali itakapotangaza tarehe rasmi ya kufanya hizo kozi na kutoa hivyo vyeti, ni kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwa wamebaki hawasafiri kwa siku hiyo, wanakwenda kupatiwa huduma kwa kipindi ambacho serikali itatangaza. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la muhimu na ni jambo zuri, kwa sababu huenda unajua jambo hili kwenye maofisi inawezekana hawa wasafiri wanapokelewa vizuri, wanahudumiwa vizuri, lakini wakati mwingine wanafika kwenye mabasi wasipate zile huduma ambazo walizipata kutokea mwanzo wa safari na kupelekea biashara za makampuni mengine aidha kudorora ama kutokuwa sawa. Lakini naamini serikali kuliona hilo itakuwa imeboresha na kuhakikisha kwamba basi uwiano wa huduma kutoka kwenye kampuni moja na nyingine zinafanana na kufanya katika kile kiwango ambacho serikali inakitaka.
Pengine labda awali mlikuwa mnatumia mfumo gani tofauti na huu mfumo ambao unakuja sasa?
Yaani kwanza kila kampuni huwa na utaratibu wake, kwanza kuangalia uwezo wa mhudumu kuweza uaminifu wake barabarani kupata pesa, lakini uwezo wa mhudumu kielimu. Wengine makampuni mengine yanahitaji labda kiwango cha elimu labda kidato cha nne, wengine kusoma na kuandika, lakini ukizingatia sana utoaji wa huduma kwenye magari ambao ndio lengo kubwa, kwa sababu huduma ni kitu ambacho kinamfanya yule anayehudumiwa kesho akumbuke tena kufika kwenye kampuni yako.
BT Busy Traffic.